Somo letu ambalo linaitwa ni tabia ya wengi wetu lakini ni hatari kiroho. Kichwa cha somo kinasema ni tabia ya wengi wetu lakini ni hatari kiroho. Mathayo 23 tulisoma fungu la 28, lakini napenda nianze juu kidogo, nianze kusoma fungu la 25. Mathayo 23 fungu la 25, nitasoma mpaka fungu letu kuu. Maandiko yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Kimsingi katika sura hii ya 23 neno mnafiki limerudiwa mara 8. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Fungu la 26 linasema, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yako nayo ipate kuwa safi. Fungu la 26 lina ujumbe mzuri sana kwetu. Lakini 27 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini siku hizi yanapigwa vigae kwa nje. Nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Ndipo fungu letu kuu linasema, vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Tuombe. Mungu wangu, nakusihi uje uzungumze na watu wako. Naomba nife, wewe uwe hai katika mwili huu. Gusa ubongo huu na uweze kuzungumza na mimi na sisi. Lengo ni wewe Bwana, tuweze kukucha na kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Twaomba ukazungumze na kila mmoja wetu kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Yesu Kristo ameketi na umati mkubwa wa watu. Watu wengi wamekuja kumsikiliza, wengi sana. Lakini miongoni mwao kuna viongozi wa dini, kuna waandishi na Mafarisayo, lakini pia kuna wanafunzi wake ambao sasa wanaambatana naye, na wale wengine ambao walikuwa wanamfuata. Si lazima walikuwa wameongoka, lakini walikuwa wanamfuata kwa sababu ya faida ya kimwili. Na hivyo anaongea na Mafarisayo akiwa anawaonya viongozi wa dini kwamba ule muonekano wenu wa nje unatangaza kwamba ninyi mnafaa sana kwa umati wa wanadamu, lakini kimsingi sivyo mlivyo kutoka ndani. Na ndio maana nikasema fungu la 26 ni la muhimu sana kulizingatia, pamoja na kwamba si fungu kuu la hubiri la leo, ambalo linasema, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yako nayo ipate kuwa safi. Fungu hili nimelirudia hivyo kwa sababu kuna wakati tunasema sisi Waadventista wa Sabato kwamba usiniangalie nje yangu, mimi ndani ninaye Bwana. Kwa hiyo nje haina shida. Lakini hapa anasema ndani pakiwa safi na nje patafanana na wapi? Patafanana ndani. Kimsingi ni kwamba nachokiishi mimi kinapaswa kuwa kinatoka ndani. Sasa tayari nadhani tumeshaanza kuelewa kwa nini kichwa cha somo kinasema ni tabia ya wengi wetu lakini hatari kubwa kiroho. Tunakwenda kujifunza juu ya neno unafiki au juu ya unafiki. Katika kamusi inayoitwa Webster, maelezo ya neno mnafiki ni kwamba ni kuwa kile ambacho sicho. Maana ya neno mnafiki, kuwa kile ambacho sicho, kutenda kinyume na unachoamini au kujisikia. Lakini kamusi ya Kigiriki kwenda Kiingereza kuna tafsiri hii ya neno unafiki. Tafsiri ya kwanza ya neno unafiki ni ndimi mbili, kuwa na ndimi mbili. Tafsiri ya pili ni kuwa na nyuso mbili. Nyuso mbili.
Ya tatu ni kuwa watu wawili, mtu ni mmoja lakini ni wawili. Tafsiri ya nne ni roho mbili. Hayo ni maelezo ya Greek English Dictionary. Lakini SDA Bible Commentary inasema hivi, maana ya neno mnafiki ni mtu aliyegeuka na kutanga mbali na Mungu. Ikiwa na maana, kwa hiyo ninaweza kuwa nakuja kanisani, lakini kwa sababu nina ndimi mbili, nina nyuso mbili, mimi ni wawili, niko mbali na Kristo, niko mbali na Bwana. Lakini Tyndale Bible Dictionary au kamusi hii ya Tyndale anasema ni muonekano wa uongo kuwa ni mtu wa kiroho. Sasa hapo ameleta nyumbani, ameleta kuhusiana na mambo ya kiroho. Ameacha tu kusema kwa ujumla kwamba ni muonekano, namna mtu anavyoonekana kwamba anaonekana hivi lakini yuko tofauti. Hapa amekuja akasema ni muonekano wa uongo kuwa wewe ni mtu wa kiroho, mimi ni mtu wa kiroho. Kwa hiyo tunaangalia jambo hili linalohusiana na unafiki ambalo linaonekana mara 8 katika sura moja tu, mara 8. Sasa kama ni kitu ambacho ni cha kuwa nacho umuhimu au kufahamu, ni kujua kwamba ninapoonekana tofauti na nilivyo, ninajidanganya mwenyewe. Na kwa mambo yale ambayo tutayaona hapa na kuyazungumza, tutaelewa wazi kabisa kwa nini ni muhimu kuamua kitu kimoja, kuamua kutokuwa na nyuso mbili, kuwa na uso mmoja, kuamua kuwa na ulimi mmoja, sio ndimi mbili. Ni muhimu sana kwa mtu yeyote anayehitaji kuokolewa na kuingia makao ya milele. Sasa tumeona unafiki, lakini ni maeneo gani katika Biblia ambayo yanaonesha namna ambavyo unafiki ulitumika? Ukiangalia katika sura ya 9 ya kitabu cha Kutoka, tunakutana na Farao. Mungu amemtumia Musa kuleta mapigo mengi sana katika nchi ya Misri. Lakini pigo mojawapo lililofanya Farao ajifanye kuwa ameelewa ni pigo la mvua ya mawe ambayo ilinyesha ikaangamiza mazao yote, miti yote ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya chakula ikaangamiza, isipokuwa tu katika Goshen, mahala ambapo waliishi watu wa Mungu, watu wanaomcha Mungu. Pale penyewe hakukuwa na mvua ya uangamivu, kulikuwa pametulia, pako safi. Sasa Farao pale anapoona janga lile, anaamua kujifanya kwamba amemuelewa Mungu. Anamwambia Musa, tafadhali kamwambie Mungu wako aondoe haya mambo anayoyafanya, nitawaruhusu muondoke, maana sasa nimegundua Mungu wako ni Mungu mwema, lakini mimi na watu wangu ni waovu. Nimetambua leo sisi ni wenye dhambi. Musa anapotoka katikati yake anamwambia, ninajua bado utakuwa na moyo mgumu, na kwenda kuongea na Mungu wangu, na atafanya kitu, lakini wewe ni mtu ambaye huelewi, ni mtu mwenye moyo mgumu. Hapa ndipo ambapo tunaanza kuona toba ya unafiki, toba ya nje ya kumuonesha Musa kwamba Farao alikuwa amemuelewa Mungu. Lakini ukishuka chini katika sura hiyo hiyo ya 9, mafungu yanayofuata, baada ya kuwa Mungu ameingilia kati na amezuia mapigo yasiendelee, amesimamisha ile mvua ya mawe, Farao akawa na moyo mgumu. Rafiki zangu, ni rahisi kuja hapa mbele ya mchungaji, mbele ya mzee wa kanisa, mbele ya uongozi wa kanisa, na kuja na kuleta na kuja kuonesha kwamba nina toba. Nimemsikia Mungu amenionya, nimemsikia. Lakini kumbe ni kwa sababu wito umetolewa wa kumba kumba, njooni, tokeni mbele. Sasa nikibaki kwenye kiti nitaonekanaje? Kwa hiyo na mimi natoka na wewe unatoka, tunakuja mbele za Mungu kwamba tumekuja tuna toba ya kweli. Lakini kumbe ni maonesho kwa aliyetuita, kumbe ni toba ya kinafiki. Wengi wetu tunatenda jambo hili, lakini ni hatari ya maisha ya kiroho. Kwa hiyo Farao hakuwa ametubu, Alikuwa tu anamchezea Musa na anamchezea Mungu. Lakini ukiangalia katika Zaburi 62 fungu la 4, kwa sababu ya muda hatafungua hizo Biblia, mtasoma nyumbani. Anasema hapa, kwa vinywa vyao hubariki, lakini kwa mioyo yao hulaani. Yaani unamuona mtu kwamba anakupenda, anazungumza na wewe, ana smile, unaona meno yake yote, lakini kumbe ndani anasema mtu huyu simpendi. Yaani anakuwa na upendo wa nje wa kudanganya kwamba anakupenda. Na haya yanafanyika miongoni mwetu wapendwa. Yanafanyika miongoni mwetu. Na ndio maana ndoa zinavunjika, watu wanagombana katika mahusiano, tena mahusiano ambayo yamefanyika ndani ya kanisa. Watu wamefungiwa ndoa ndani ya kanisa, lakini kumbe wanapofungiwa ndoa bado kuna ndoa nyingine inaendelea. Kwa hiyo hapa unasema nakupenda wewe sana, nakupenda sana, nakuheshimu sana, nakupenda wewe, lakini kumbe si kweli. Na kwa kuwa huyu naye mdanganya kwamba unampenda hana roho wa kuona upande wa pili, naye anajua kwamba ndiye anayependwa, kumbe sivyo. Upendo wenye unafiki. Haya tunayafanya sisi Waadventista wa Sabato pia, si wengine wowote, hata sisi tunayafanya, lakini ni hatari kwa maisha yetu ya kiroho. Zaburi 28 fungu la 3 anasema huwaambia jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara. Ninamfikiria jirani yangu madhara, lakini ninapokutana naye namwambia ni amani, maneno mazuri namwambia jirani yangu, lakini kwa kweli ndani yangu mimi namuwazia maovu au mabaya. Huo ni unafiki, na hiyo ni dini mbaya sana. Na ndio maana katika sura moja tu Kristo anapokemea unaona neno mnafiki linajirudia mara 8. Isaya 48 fungu la kwanza. Kuapa kwa jina la Bwana, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Tujiulize ni mara ngapi tumeapa kwa jina la Bwana? Ni mara nyingi tu. Lakini je, tuliapa kwa kweli na kwa haki? Au tulikuwa tunaapa kwa nje tu, ili mtu anayetuangalia, mtu anayetusikiliza aseme hapa kuna dini, lakini ndani hakuna ukweli, hakuna haki. Lakini ujumbe ambao ulinigusa zaidi ni huu wa Yeremia 7 fungu la 9 hadi 11. Na naamini utatugusa wote. Ukienda ukasoma hilo fungu utaona wakati wa Yeremia, wakati huo akiwa nabii, akitumwa kupeleka maneno ya Mungu kwa watu wa Mungu, kulikuwa na waumini ambao walikuwa wezi, walikuwa wauaji, alafu anasema walikuwa wazinzi, anasema walikuwa wanaapa kwa uongo, lakini mwisho wake walikwenda kusali. Walifanya yote hayo ambayo sio mema, yote hayo ambayo ni mabaya, lakini bado walikwenda kusali. Maanake ni kwamba ilikuwa ni tabia yao kufanya hayo, lakini pia wanakwenda kusali. Watu wa ndimi mbili, watu wa nyuso mbili, watu ambao wanasema hiki lakini wanaishi hiki. Hao ndio tunaitwa wanafiki kama tuna maisha hayo. Sasa maisha hayo yalikuwa na watu wa Mungu pia. Manabii walikuwa miongoni mwao, kulikuwepo na makuhani, kulikuwepo na viongozi wa dini wa aina zote, kulikuwa na vyuo vya kufundisha dini, lakini bado watu walifanya mambo tofauti na yale ambayo walikuwa wanapaswa kuyafanya. Halafu walikwenda kusali. Ajua nimefanya kazi mahali ni mpaka nikawa nasema labda mimi ndo namuelewa Mungu vibaya, au nina imani ambayo sio nzuri, kwamba mtu anachukua dawa ambayo imepita muda wake anampa mgonjwa, halafu anachukua ile ya mgonjwa ambayo haijapita muda wake anapeleka kwenye kibanda chake, halafu anasali. Halafu unajua ni wapi? Ni humu humu. Yaani nilikuwa nafanya kazi mahali kama kiongozi wa hospitali.
Mtu anakuja anachukua dawa kwenye cube ya mgonjwa ambayo haijamaliza muda wake, anapeleka kwenye kibanda chake, halafu ile ambayo imeisha muda kwenye kibanda chake analeta kwenye cube ya mgonjwa. Anasali, anaimba, anatoa zaka, anatoa sadaka. Watu wa ndimi mbili, nyuso mbili, watu walio wawili ni hatari, na hasa inapokuwa ni huyu ambaye anasema anamjua Mungu, huyu ambaye anakwenda kanisani kila Sabato, huyu ambaye kila Ijumaa anafungua Sabato, huyu ambaye kila Jumatano maombi ya katikati ya juma yuko kanisani. Hapo ni hatari mno, maana hayuko baridi wala hayuko moto, yuko kwa Mungu na yuko pia kwa Ibilisi. Dini ya unafiki Kristo aliikemea sana. Sasa fungu la 11 Yeremia 7, hilo natamani nilisome pale. Yeremia 7 fungu la 11 ni la muhimu sana kulisoma. Mafungu haya ya 7 mpaka 9 utayasoma kwa wakati wako, lakini nimeamua haya nisome hili kabla ya kulielezea. Tuone hii dini ya kinafiki kwamba hivi mwisho itatufikisha wapi. Yeremia 9 fungu la 11 kuna maneno haya. Yeremia 7 tafadhali, Yeremia 7. Yeremia 7. Ngoja nisome mimi mafungu yote kwa haraka. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Fungu la 11, je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni, mimi nami mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Wakati walipokuwa wakifanya mambo ya wizi na unyang'anyi na uuaji na kumwapa Mungu kwa uongo, Mungu anasema nimeliona jambo hilo. Kwa hiyo manake nini? Kwa nini kuna msisitizo katika fungu la 11? Manake ni kwamba tufanye yote tunayoweza kufanya, lakini mwisho wa siku kumbuka, yupo ambaye anaona kila mahali, anayeona katika chumba cha kuta nne, anayeona ukiwa peke yako kwenye gari lako, anayeona ukiwa peke yako ukiwa umelala mahali, anayeona ukiwa mbali na kanisa. Huyo anajua tunayoyatenda. Ndiye anayemtuma nabii kuambia hao jamaa kwamba sikilizeni, nabii kama nabii bila uvuvio wangu hajui mnachokifanya, lakini namtuma kwenu awaambie, ninajua ninyi ni wazinzi, najua ninyi ni wezi, najua ninyi mnaapa kwa uongo. Mwanadamu hajui, lakini mwisho wa siku ninajua mnachokifanya. Hata mchana huu wa leo katika kanisa hili, Mungu wetu anatangaza, anasema yote mnayoyafanya watu wangu katika siri, mahali penu pa siri, nayaona yote. Kwa hiyo nenda kwa mchungaji danganya, nenda kwa nani danganya, nenda kwa mume wako mdanganye, nenda kwa mke wako mdanganye, lakini nielewe, uelewe kwamba Mungu anaona dini yangu ya unafiki na dini yako ya unafiki anaiona vizuri. Na kwa hivyo nivae vizuri, nije hapa nitoe zaka na sadaka kwa wingi sana, hata wanaposema imesalia laki milioni 300 nilete zote, lakini mwisho wa siku Mungu anaangalia kwa nini nimetoa hiyo fedha, imetoka moyoni, imetoka nje. Sasa Ezekiel 14 fungu la 5 anasema hivi: Bwana hutukamata kwa mioyo yetu wenyewe kwa sababu ya mafarakano yetu naye. Bwana hutukamata kwa mioyo yetu wenyewe. Mwanadamu ataona nje, Nikishatenda dhambi nje ikaonekana, ndivyo mwanadamu anashughulika na mimi. Baraza la kanisa litapelekewa habari, nitakuja kuonywa, mashemasi watatumwa kwangu kwa sababu kitu kimekuwa wazi. Lakini Mungu anatukamata kwa mioyo yetu wenyewe. Mungu wetu anaenda ndani, anaona ndani ya moyo. Maana vinavyotoka nje kadhalika huwa vimetoka ndani. Lakini kuna wakati vya ndani vinafichwa visitoke nje. Lakini vinafichwa kwa ajili ya wanadamu wasione, si Mungu asione. Kisa cha Yusufu napenda kukisema hapa tena kukumbusha. Kumbuka Yusufu ni mtumwa. Yusufu yuko nchi ambayo inaabudu miungu ya kigeni, miungu isiyookoa. Yusufu hayuko na baba yake, Yusufu hayuko na kaka zake. Yusufu ameuzwa na Mungu alikuwa anaona. Na pamoja na kwamba alikuwa na dini safi, Mungu akaruhusu Yusufu auzwe. Yusufu ameenda utumwani, Yusufu yuko Misri. Misri ambayo kwa tafsiri nyingine ya hilo neno ni Misraimu. Misraimu manake nchi ya dhambi, dhambini. Lakini Yusufu anaamua kutokuwa na unafiki kwa Mungu wake. Maana anamjua anayemuona, anamjua Mungu. Anakataa kuzini na mke wa Potifa kwa sababu anajua Mungu anamuona, wanadamu hawaoni. Potifa hakuwepo, walikuwa wenyewe wawili. Anaamua kukataa dini ya unafiki. Sasa napenda tu ninukuu baadhi ya nukuu za Roho ya Nabii juu ya swala la unafiki. Leo ni kama nafundisha, sihubiri. Ni kama fundisho, ndio maana naona nimechukua visehemu vya mafungu na visoma na paraphrase na visoma. Kwa sababu wakati wa kuhubiri mara nyingi takiwa mafungu mawili alafu una expound, unayahubiri hayo basi. Lakini hapa nafasi hizi mchungaji amesema huwa hazipatikani patikani. Na unajua mimi hapa ni mshiriki kabisa. Kwa hiyo naomba tu nilete na hizi nukuu msikie Roho ya Nabii inavyosema. Hiyo ndio inaitwa balanced diet. Unachukua kwenye Biblia, unachukua kwenye Roho ya Nabii, unapata kitu kizima. Na ndio maana kuna msisitizo wa Adventista wa Sabato kusoma neno la Mungu tuweze kuwa salama. Narudia kila siku nikipanda hapa juu na popote ninapopewa nafasi, narudia swala hili. Na wengi wetu hatuna nyenzo za kiroho. Wengi. Hata sasa hivi tukisema jamani wasimame ambao hawana Biblia, ni wengi. Unaweza ukaniambia ninayo kwenye mtandao. Hapana. Hata kama ukiona kwenye mtandao unahitaji hii. Sasa Roho ya Nabii katika kitabu cha Matendo ya Mitume wanaita Acts of the Apostles, ukurasa wa 72 paragrafu ya kwanza, anaeleza kile kisa cha Anania na Safira kutaka kupata faida tatu. Walileta sehemu ya kile ambacho walikuwa wamepanga kwamba watamtolea Mungu, sio chote walicholeta, walileta sehemu yake. Kwa nini? Walipoweka pamoja wote walipata kwenye hicho chungu kimoja, walikula wote. Kwa hiyo Anania na Safira wakasema tupeleke hiki ili tupate na kule, halafu tuhifadhi hiki tupate faida ya huku. Halafu mwisho wa siku pia jambo la tatu walilolitaka kwa utoaji wao ule ni heshima, kwamba tukipeleka hiki tutapata heshima, halafu tutashiriki kukila pia, lakini kale kengine tumekahifadhi mahali. Kila ambacho walikuwa wameahidi kumtolea Mungu hawakupeleka chote. Dini ya unafiki hiyo. Lakini Roho wa Mungu akamfunulia rafiki yetu Petro, akatoa hoja ya ajabu na watu wale wakaangamia pale. Anasema nabii hivi, Mungu anachukia unafiki na uongo. Katika paragrafu hiyo ambayo nimeitaja, Mungu anachukia unafiki na uongo. Lakini paragrafu ya 73, ukurasa wa 73 wa kitabu hicho hicho cha Acts of the Apostles, anasema kisa cha Anania na Safira ni ushahidi kuwa Mungu hawezi kudanganywa na kuwa ni onyo kwa kanisa ili liwaongoze watu kuacha kujifanya na unafiki. Kwamba tunapaswa kuongozana kuacha dini ya unafiki, kwa sababu dini ya unafiki haitatufikisha popote. Tutaangamia na dini ya maonesho, lakini pia Kinachotakiwa unapoendelea kujifunza somo hili ni kwamba imarisha ndani ili matunda yawe matunda mema. Hicho hicho kitabu ukurasa wa 74 paragrafu ya kwanza kinasema tamaa ya kuzuia sehemu waliokuwa wametoa ahadi kukitoa kwa Mungu au kwa Bwana kiliongoza kwenye ubadhirifu na unafiki. Ninapoacha kutimiza ahadi au kutoa kila ambacho nilisema nitakitoa kwa Bwana, kinaniongoza kuwa mbadhirifu na mnafiki. Unafiki uko wapi? Niliahidi kutoa hicho lakini sikukitoa, naenda kukitumia kwenye ubadhirifu. Ukurasa wa 75 paragrafu ya 3 anasema hebu ukweli ushikiliwe kwa mikono imara na uwe sehemu ya maisha. Tukishikilia ukweli kwa mikono imara na ukawa sehemu ya maisha yetu, hatutakuwa na dini ya kumdanganya Mungu tukidhani tunamdanganya mwanadamu. Tutasimama imara kwa sababu tunaujua ukweli. Na ukweli hatuwezi kuujua kama hatuna muda wa kujifunza. Tutaendelea kuwa wanafiki kwa sababu hatujui ukweli. Wakati mwingine nilikuwa naangalia msemo fulani kwenye hiyo hiyo Webster Dictionary, kuna misemo pia imeandikwa pale ya watu maarufu mbalimbali. Anasema mnafiki wa kweli ni yule ambaye ameamua kuishi unafiki akiwa anajua ni unafiki. Hello? Mnafiki wa kweli ni yule ambaye anaujua unafiki lakini ameamua kuishi unafiki. Hatari ya maisha. Ukurasa wa 526, kitabu hicho cha Matendo ya Mitume cha Roho ya Unabii, anasema hekima kutoka mbinguni ni safi, yenye amani, nyenyekevu na haina unafiki. Maana yake nyingine kwamba dini safi haina unafiki. Uwe peke yako utamuishi Kristo, uwe miongoni mwa watu utamuishi Kristo. Kuna sehemu moja nilifurahi sana, nilikwenda mimi nilikuwa natahiniwa, lakini kulikuwa na mshiriki mwenzangu, kuna jambo lilifanyika, mshiriki huyu mwenzangu ni mwalimu, lakini hilo jambo lilivyofanyika ambalo ni kinyume na Biblia inavyofundisha juu ya wafu wako wapi, huyo mtu wa Mungu alitulia ameketi. Hakusema kwamba hapa ndio nimeajiriwa, nisiposimama watanionaje. Hakutaka kuwa na dini ya unafiki, alibaki ameketi. Nilijisikia vizuri, ingawaje mimi ni mwanadamu sio Mungu. Mungu alisikia vizuri zaidi, lakini mimi niliona kwamba hata hapa kuna mtu wa Mungu mwaminifu. Kitabu kinachoitwa From Heaven with Love, From Heaven with Love, ukurasa wa 274. Nawapa kurasa mkasome. Anasema unafiki ukiruhusiwa moyoni hupenya na kupotosha maisha. Maana lazima utoke moyoni, unapanga kwamba leo nikienda pale nitafanya hili, nitajifanya ili waone niko hivyo. Kwa hiyo unautunza unafiki. Yaani unajua ulivyo, lakini unaamua kufanya usivyo ili kuwafanya watu wale unaokwenda kukutana nao, umati ule ukuone tofauti. Sasa anaeleza unafiki tunapouruhusu moyoni unatupotosha katika maisha. Lakini pia katika kitabu cha Christ Object Lessons au maisha vielezo vya maisha ya ushindi, sijui kama wamerudia tafsiri nyingine, ukurasa ule wa 22 paragrafu ya kwanza, kitabu cha Kiingereza, lakini anasema Kristo alikemea unafiki na kazi za kiovu za wale waliokuwa na nafasi za juu. Lakini pia sisi tumeitwa kama nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo hata sisi kama hatuishi nuru, Kristo anatukemea, maana mwenye nuru ni kiongozi. Sasa asipoiishi hiyo nuru, anakuwa kiongozi asiyejua anachokifanya. Kitabu cha Christian Leadership, kurasa wa 39, karibu namaliza, naenda haraka. Najua kuna watu tunaangalia muda, ndio na mimi sipendi kuwachelewesha watu. Kurasa wa 39, Christian Leadership.
Msiogopane, na kila mmoja na atendewe pasipo upendeleo wala unafiki. Tukiogopana tutatendeana kwa unafiki. Tusipoogopana tutatendeana kwa haki. Mtu akiwa amekosea nitamwona na kumwambia, rafiki, hapa umefanya kosa mbele za Mungu. Lakini nisipomwambia, ili tuweze kuishi kwa kupendana, kwamba nikimwambia nitamkwaza, ataacha kuwa rafiki yangu, nikanyamaza, hapo ninakuwa na dini ambayo ni ya kumwogopa mwenzangu, na mwisho wa siku atapotea, na mimi nimeambiwa kuwa ni mlinzi katika kuta za Yerusalemu. Kwa hiyo nisipomwambia mwenzangu dhambi yake ambayo naona anaendelea nayo, nikanyamaza kwa sababu nataka tuwe marafiki, hiyo ni dini ya unafiki. Na ikisha kuwa hivyo, mwisho wa siku tunaangamia wote wawili. Msiogopane, mwambiane ukweli. Dini ya kweli hiyo. Kitabu kinaitwa Colporteur Evangelist, kurasa 46 paragrafu ya kwanza. Anasema njia zao hazijafichwa kwa Bwana, ingawaje zaweza kufichwa kwa rafiki zao, hata wazazi wao waweza kufichwa. Hapo anazungumza juu ya mnafiki, kwamba njia ya mnafiki haijafichwa kwa Mungu, lakini yaweza kufichwa kwa wazazi wao, yaweza kufichwa kwa wanadamu wenzao, si kwa Mungu, rafiki zangu. Kwa hiyo kama nina dini ya unafiki, kama nahitaji kuokolewa, kama nahitaji kwenda makao ya milele, hiyo dini ingekufa leo maishani mwangu, ingekufa leo maishani mwako. Utakuwa salama, nitakuwa salama. Timotheo wa kwanza 4 fungu la kwanza hadi la pili, lakini mimi napenda fungu la pili zaidi. Timotheo wa kwanza 4:1 hadi 2, lakini hapa nitanukuu la pili. Asema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo wakichomwa dhamiri zao wenyewe. Unajua, ninapomwambia mke wangu kwamba nilikuwa Sakina, lakini kimsingi nilikuwa Sanawari au nilikuwa Moshi, manake ni kwamba mimi nitachomwa moyo wangu, maana ule uongo na ufahamu mimi, yeye hajui uongo wangu. Yeye hatachomwa moyo wake, lakini moyo wangu utaguswa, maana Roho wa Mungu bado hajaondolewa, bado anasihi. Kwa hiyo nitauona uongo katika moyo wangu, uongo niliousema. Nitachomwa moyo wangu. Na unajua, ikiwa hivyo, kabla sijapitiliza nikakosa kuonywa na Mungu na Roho wake, lazima Roho wa Mungu atanikumbusha kwamba hii ni dhambi. Hiyo ni lazima tu Roho wa Mungu atasema. Nukuu maneno matatu ya mwisho, kitabu cha Counsels on Health, mashauri juu ya afya, ukurasa wa 342, anasema kusiwepo na upendeleo wala unafiki. Kusiwepo na upendeleo wala unafiki. Kwa miongoni mwa watu wa Mungu, miongoni mwa wale tunaoitwa watu wa Mungu, miongoni mwa wale tunaosema tunaongoza kwenda mbinguni, hatupaswi kuwa na upendeleo wala unafiki. Akikosea ni mwanangu, nishughulike naye kama mimi ni kiongozi. Akikosea ni mke wangu, nishughulike naye kama mimi ni kiongozi. Nisishughulike na wengine, lakini napofika kwangu naanza kutafuta namna ya kuficha uovu. Kwa mambo ya kiroho lazima tutende haki, na ndipo tutaweza hata kutenda haki kule nje na kwa wengine. Sasa ukurasa wa 373, kitabu kinaitwa From Eternity Past. Anasema unafiki ni mbaya kuliko uasi wa waziwazi na dini ya nje ya kimtindo. Halo? Unafiki ni mbaya kuliko uasi wa waziwazi na dini ya nje ya kimtindo. Mtu anayefanya uasi waziwazi, huyo amekuwa baridi kabisa, hata anaweza akasaidiwa.
Lakini hii dini ya unafiki ni mbaya kwa sababu si rahisi mwanadamu mwenzako ambaye ndiye ametumwa kwako kujua kwamba unajifanya ili akusaidie, kujua kwamba ninajifanya ili anisaidie. Kwa hivyo unaweza ukaona kwa nini roho ya unabii inasema uasi wa waziwazi ni bora, ni afadhali kuliko dini ya kinafiki. Jamani, mambo haya yanakuja kwetu, tunayasikia. Sasa fungu Ezekiel 33 fungu la 31, Ezekiel 33 fungu la 31 anasema, nao huja kama watu wajavyo, hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyoni mwao, au ufahamu, anapozungumza moyo hapa ni ufahamu wao, wanatafuta faida yao wenyewe. Huja kama watu wangu wanavyokuja, hukaa na kusikiliza maneno yao. Yaani anaongea na nabii, anamwambia hawa watu huja na kukusikiliza, lakini kimsingi maneno nayowaambia hawayatendi. Sasa wito, Isaya 1:18 na 19 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Rafiki zangu, nani ambaye anaweza kasema mchana huu kwamba hajawahi kuwa mnafiki? Sisi sote tumekuwa wanafiki. Na nimesema sisi sote, sijasema ninyi nyote. Sisi sote tumekuwa wanafiki. Kwa njia moja ama nyingine tumekuwa wanafiki. Tumetenda unafiki. Na ni kwa maangamizi yetu wenyewe, si kwa ajili ya mtu fulani. Sasa muda umekwenda, tunahitaji kwenda kupumzika. Ni wangapi pamoja nami wanasema imetosha? Imetosha, tunahitaji kugeuka. Tunahitaji kufanya U-turn, tutoke katika hali ya kumdanganya Mungu tukidhani tunawadanganya wanadamu. Tutoke katika hali ya kuwa na nyuso mbili, tuwe na uso mmoja tu. Iwe ni katika giza, uso huo huo. Iwe ni katika nuru, uso huo huo. Tubadilike, tuwe mtu mmoja, mtu huyo huyo katika nuru, mtu huyo huyo katika giza. Ni wangapi pamoja nami wanasema imetosha, tunahitaji kuwa mmoja, tunahitaji kuwa na uso mmoja, tunahitaji kuwa na roho moja. Na leo tunataka kujitoa kwa Bwana ili afanye muujiza katika maisha yetu, alete badiliko katika maisha yetu. Tuache dini ya unafiki. Kama wapo, tutasimama tuimbe wimbo 150.
Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uhuzuie, ndimi zisichafuke. Nanyi mpendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi mpendeni, asema Yesu, kama hii amri. Pendo ni mtakatifu, rafiki mzuri, visiharibike mara, Nanyi mpendeni, asema Yesu, wanatiini amri hii. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha kushinde. Nanyi mpendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi mpendeni, asema Yesu, wanatiini amri hii.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, swala la dini ya nje ambayo haitoki ndani ni shida kwa kanisa lako, ni shida kwangu, ni shida kwetu. Na usipotusaidia Mungu wetu, wengi tutakosa ufalme wako. Tafadhali, kwa huruma yako na wema wako na upendo wako na rehema yako, gusa kila roho iliyokuja kukuabudu siku ya leo, ili neno hili likazame na kuota mizizi, badiliko katika maisha lionekane miongoni mwetu. Unafiki ukifa, kanisa lako litastawi kuliko lilivyo sasa. Unafiki ukifa, tutakuwa na wachungaji wazuri na wema. Unafiki ukifa, tutakuwa na washiriki waliosimama imara kama Waberoya. Unafiki ukifa, ndoa za Adventista zitakuwa ndoa za mfano kila mahali wanakoishi. Unafiki ukifa, vijana wa kanisa hili watatulia, watachundiana bila kujuana mpaka wanapoingia katika mahusiano walioamriwa na Mungu mwenyewe. Unafiki ukifa miongoni mwetu, tutatoa kwa sababu tunajua Calvary ulifanya nini. Unafiki ukifa miongoni mwetu, Bwana, ulimwengu utakuja kwa nuru uliyotupatia. Na mwisho wa siku, baada ya mahangaiko hapa duniani, kila mmoja ambaye atakuwa ameongoka katika swala hili ambalo litaondoa dhambi zingine nyingi pamoja na uongo na uzinzi na mengine yote, tutaingia makao ya milele na kuishi nawe. Bwana, itoshe, twakusihi kwa neema yako, itoshe unafiki kwa kanisa lako, ili tuishi kwa kukuishi wewe, tutembee tukitembea na wewe, tunaponena watu wakuone katika maneno yetu, na mwisho wa siku Bwana tuweze kuingia katika malango yale tukiwa na furaha tele na kuwa miongoni mwa makuhani na kuishi milele. Asante Bwana. Kuna mengine ambayo hatujayaomba kwa sababu hatujui kuomba, tupatie na hayo kwa sababu wewe ni mwema kuliko maelezo. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.